Karibu katika Ulimwengu wa Kiza, na katika Ulimwengu wa Kiza utakutana matukio mengi sana yenye kutisha, yenye kuogofya, yenye kusisimua na kadhalika. Nachokuomba kama wewe mgeni, subscribe. Na leo hii tunakuja na video hizi. Hizi video ambazo tunaletea leo ni video za kutisha. Katika sehemu kulionekana kuna tukio lilitokea. Kuna tukio hili lilitokea. Na tukio hii ni video fupi sana ambayo imetrendi sana mtandaoni. Na hii tukio ni kwamba katika nyumba moja ambayo ni ghorofa, kulionekana juu kuna kiumbe kimekaa kisichoeleweka. Kiumbe hichi kilikuwa kimevaa nguo nyeusi, lakini mwisho wa siku kilikuwa kipo katika mazingira ambayo siyo ya kawaida. Sasa basi, watu wengi wakastaajabu na kuanza kukusanyika na kuanza kurekodi, huku wengine wakijaribu kukisogelea na kukiangalia vizuri. Hebu angalia, kuna hichi kiumbe wakati kimekaa huko juu, kuna mtu alikuwa anapita bodaboda huyu, lakini alipokitazama tu akadondoka na bodaboda yake. Angalia vizuri hapo. Alafu mwingine akatoka akataka kupanda juu akiangalia ni kitu gani hiki mbona kinastaajabisha, akadondoka huyo, akawa mwenye kuzimia. Lakini kuna mwingine akataka kwenda juu pia hivyo hivyo. Kwa ni kiumbe ambacho kilikuwa ni cha ajabu kweli kweli. Vijana wengi ikawa wanapiga kelele, jamani, kuna mchawi, kuna mchawi, au kuna chini, kuna jini na kadhalika, lakini wakawa wanashindwa kupanda pale juu. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni la ajabu kabisa, lenye kushangaza na kustajabisha, lakini hakijajulikana ni kiumbe gani ambacho kilikuwa huko juu, ila wengi wanasema alikuwa ni the witch, mchawi yule. Angalia vizuri, angalia vizuri kabisa hii video, angalia vizuri. Huu ni ulimwengu wa kiza, ulimwengu uliojificha. Kuna katika ulimwengu huu uliojificha kuna mambo mengi sana yenye kutisha ambayo hujawahi kuyaona. Ungana nami, subscribe hapo ili upate video zetu. Baada ya muda kile kiumbe kikawa ni chenye kupotea. Angalia vizuri hicho. Ni hicho. Unaona vizuri? Hii ni video yetu ya kwanza. Video yetu ya pili ni hii. Kuna huyu bwana mkubwa, huyu alikuwa anashughulika katika masuala ya uvuvi, lakini pia anatembea katika misitu na sehemu tofauti tofauti. Lakini miongoni mwa siku alikuwa katika sehemu ambayo na vijana wake katika sehemu ya porini, akanasa tukio hili. Kwanza wakati anapita akakutana na mithili ya kiumbe ambacho kina macho ya kung'aa. Angalia vizuri, kilikuwa kwa mbali kabisa kiumbe hichi. Muda mwingine kwenye magofu akawa anakutana na viumbe ambavyo vinang'aa, vyenye macho ya kung'aa. Tukio letu la kwanza ni hili. Angalia vizuri kabisa katika sehemu hii. Angalia vizuri katika sehemu hii. Kule mbele kuna duara jekundu tutakuwekea hapo. Unaona? Angalia macho yenye asili ya kuwa na weupe wa kung'aa. Angalia vizuri. Alafu kina shape ambayo isiyoeleweka. Umekiona kile? Hiyo ni video ya kwanza. Lakini ya pili ni hii. Angalia vizuri tena katika huu msitu, kwenye miti kule, kwenye duara jekundu, angalia ni mithili ya macho yenye kung'aa yakiwa yanamtazama, lakini yakiwa yamekaa kwa mbali kabisa. Angalia vizuri kabisa. Sasa jiulize ni kitu gani kile. Angalia vizuri hapo. Vile kule. Angalia vizuri. Sehemu ya tatu ni hii. Angalia vizuri tena juu ya paa kule. Angalia vizuri, naona kile kinachungulia kikaondoka. Angalia vizuri. Na kitu tulichokijua, hivi viumbe vinakula mifupa. Mifupa ni miongoni mwa vyakula vya majini. Angalia vizuri. Tahadhari natoa, ukiona mfupa sehemu yoyote ule, usiupige teke, usiukojolee, usiutemee mate. Unaweza kaja kumtemea mate kiumbe asieleweka, atakuja atakudhuru. Unaona vizuri matukio hayo? Unaona vizuri? Asa nakuuliza wewe, niambie, unadhani ni kiumbe gani hichi? Au unadhani ni kitu gani hiki? Kimetengenezwa, kimeeditiwa ama kitu gani? Video yetu ya tatu tunaletea leo ni video hii. Kuna hawa vijana walikuwa ni wenye kujifungia ndani, lakini mwisho wa siku wakawa wanafanya kutishana tishana. Lengo na madhumuni yao ni kwamba wapate kujifurahisha tu. Lakini wakati wanafanya tukio hili walikuwa wapo katika hali ambayo ya kuseti kamera zao, wakawa wanajirekodi na kujichukua. Sasa siku ambayo wanafanya tukio hili, likatokea tukio lingine ambao lipo nyuma ya kamera. Wao wanafanya hivi, kumbe kuna kiumbe kikaa kinawaangalia.
Kiumbe hichi kilikuwa kimejificha nyuma ya dirisha, kikawa kinawachungulia. Kwa bahati, kuna mmoja miongoni mwao akawa ni mwenye kugundua, lakini hapo hapo akawa ni mwenye kustuka na kuanza kukifuatilia wote kwa ujumla. Walichokutana nacho walijuta kwa nini walifanya vile. Hebu tazama, huu ni ulimwengu wa kiza. Ninachokuomba subscribe kama unajiamini. Huu ni ulimwengu wa kiza. Ninachokuomba subscribe kama unajiamini. Kama unajihisi wewe ni kidume huogopi, basi subscribe. Njoo YouTube, andika Ulimwengu wa Kiza, utakutana na video zetu. Au ingia katika page yetu hapo kwenye TikTok, kuna alama ya video hapo, bonyeza hiyo link itakupeleka katika YouTube. Angalia vizuri, angalia vizuri, wanatishana hao, wakawa wenye kutishana katika hali ya design hiyo. Angalia vizuri, ulimwengu wa kiza. Dirishani kuna kitu kimepita, ikabidi watoke nje kwenda kukifuatilia ni kitu gani kile. Kabla mimi sijaona chochote, mimi nimeona kitu bwana, tokeni nje tukakiangalie. Wakamatoka nje na kwenda kukiangalia, lakini kule nje kuna sehemu kuna mti, kumbe kile kiumbe kama kimejificha kwenye mti. Ndipo wakaja kukiangalia na kuanza kukimbia na kuogopa. Angalia vizuri, kama wewe utasimama hapo. Hebu angalia hichi kiumbe kinachotoka hapo, macho yake ni yenye kung'aa. Angalia vizuri kabisa, huu ni ulimwengu wa kiza. Subscribe, usisahau kusubscribe. Angalia, ndipo kaja kutana tukio design hiyo, wakawa wote ni wenye kukimbia na wenye kuogopa na kurudi katika vyumba vyao. Ndugu zangu, hivi viumbe vipo, hivi viumbe tunaishi navyo, hivi viumbe tunakaa navyo. Kama utakula pasi na dua, hichi kiumbe utakula nacho. Kama utalala pasi na dua, hichi kiumbe utalala nacho. Kuna kesi nyingi sana tunazisikia kuhusiana na mashaitani wa aina tofauti tofauti. Tunasikia kesi nyingi sana watu wanaingiliwa na majini mahaba, ndio mithili ya design hii. Watu wanadhuriwa na majini mashaitani, jini maimuna, jini usbiani na kadhalika. Ndio viumbe vyenyewe ni mithili ya design hii. Kwa hiyo ninachokuomba tuishi kwa dua, tufanye ibada, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Video yetu ya nne tuletea leo, kuna huyu kijana. Huyu kijana alikuwa ni mtu ambaye ni mchunguzi au mgunduzi ambaye alikuwa anatoka anafunga safari kwenda katika misitu minene, misitu mikubwa. Mfano kwa hii Tanzania uchukulie kama msitu gani? Labda uende Morogoro kwa misitu minene kweli kweli, au uende katika mbuga kubwa kweli kweli, mbuga ambayo kutoka sehemu ulipo na sehemu hapo wanapatikana wanapoishi watu ni mamaili ya maili ambayo watu utawapata. Akawa yupo peke yake kabisa katika hiyo sehemu ambayo ni polini. Lakini kule polini wakati alipoenda, gari yake ilikuwa ni gari ambayo ipo full kila kitu, gari chumba, anapika na kula na kadhalika. Ilipofika nyakati za usiku, miongoni mwa siku akawa ni mwenye kupika chakula chake, akala, akataka kulala, akawasha gesi yake hii ili apate joto, akawa ni mwenye kulala. Katikati ya usiku mnene, akiwa polini, akastuka na kustaajabu baada ya kusikia sauti za watu zikiwa nje ya gari yake wakipiga kelele, wakiwa ni watu ambao wenye kucheka na kufurahi nje ya gari yake. Jiulize kama ni wewe, unadhani ni wakina nani hao? Upo ndani ya msitu mnene, hakuna mtu yoyote yule, na mpaka mtakufikie ni umbali wa makilomita kibao ndo akufikie. Alafu peke yako usiku usikie sauti design hiyo, utafanyaje? Ndugu zangu, majini wapo, na majini si wenye kudhuru watu ovyo ovyo mpaka wachokoze. Tunaishi nao, tunacheza nao bila kufahamu. Na watu wenye kuona majini haswa ni watoto wachanga, watoto wadogo, wanaona nao sana. Akawa anasikia sauti za watu ambao wakiwa wanaongea wakicheka, mithili kama grupu fulani ile, kama unavyoonyesha picha hiyo, akawa anawahisi wapo nje ya Gari yake wakiwa wanazungumza na kucheka na kufurahi. Sasa hii tukio lilikuwa design hiyo. Hii ni tukio letu la tatu. Tukio la nne ni hawa vijana ambao hawa vijana walikuwa ni Waturuki, walitembelea katika sehemu ambayo ni miongoni mwa sehemu za milimani, katika milima. Lakini katika mlima huu walipofika kule juu, wakawa wametegesha kamera zao, wakawa wanaongea na kufurahi wakiwa wanafanya yale ambayo yaliyoleta pale. Lakini ghafla kikaonekana kuna kiumbe kipo juu. Angalia juu ya mlima huu, angalia juu ya mlima, kuna kiumbe chenye macho yenye kung'aa, lakini pia kikiwa kina pembe, kikawa kinawatazama. Angalia vizuri, huu ndiyo ulimwengu wa kisa, ulimwengu ambao usioujua, ulimwengu ambao una siri nyingi sana. Angalia kile kiumbe kile, umeona eh? Umeona vizuri eh? Na picha hii kama ulikuwa hufahamu, nitakuletea picha hapo ambapo picha hii imefanana hii, afu niambie, je, hichi kichofanana hichi na hawa wanasema hawa wa Illuminati wanasema ni kitu fulani. Kuna siri kubwa sana kati ya hawa Illuminati na Freemason wanapotoa hizi picha za goats. Alama ya mbuzi katika Illuminati ni shetani. Ndio maana kuna picha maarufu sana, kuna mbuzi kakaa na pembe zake, kuna vitoto viwili vimekaa pembeni yake vya binadamu. Kwa hiyo ni alama ya shetani. Taswira ya hichi kiumbe kinachoonekana juu ya huu mlima. Ndugu yangu, nikuulize swali moja. Unadhani ushawahi kuona taswira kama hii sehemu gani ukiacha wanyama? Kama hukujui, basi taswira hii inafahamika sana katika taswira za mashaitani ambao Illuminati wanawaabudu katika mapicha yao. Hii picha nitakuletea mrejesho wa picha hii, afu angalia vizuri na utajua kwamba hivi vitu viwili huwa vinashabihiana. Kwa hiyo hichi taswira ya hichi kiumbe kilichoko juu kina macho ya kung'aa, lakini kina pembe design hii, kikaa kimekaa kinawatazama. Naona vizuri hicho kile? Muona vizuri? Naam. Hii ni video yetu ya nne ambayo leo tumewaletea. Hii ni video yetu ya nne ambayo leo tumewaletea. Na kuomba subscribe katika ulimwengu huu wa kiza. Subscribe katika ulimwengu huu wa kiza. Huu ni ulimwengu wa kiza ambao tumewaletea.